Karibu kwenye shene yetu ukisikiliza ushuhuda wa Mama Victoria.
Lakini ukisimama na Mungu kuna siku Mungu atakuona. Nikaendelea hivyo, nikawa sasa siku moja nikapata maumivu ya kujifungua. Sasa ile maumivu ya kujifungua, lakini ukiangalia tumbo langu si tumbo la kawaida. Tumbo iko huku. Mtu akipita ananiangalia, hii ni tumbo ni nini? Huyu ni mapacha anabeba nini huyu? Yaani mtu ananistaajabu. Kumbe ni majini nimetupiwa mimi, tumbo yangu iwe hivyo. Tumbo ukiniangalia unanionea huruma, unasema mama anataka kujifungua saa hizi, kumbe hata sipo karibu. Wakati nimeshikwa na maumivu, nilishika mtoto wangu nikapanda boda boda paka watu wa mama wengine walikuwa pale, wengine ananipatia tu leso amejifunga hapo, shika tu mama, tuna cha kukupa. Kwenda hospitali ya Sokoine. Kaingia pale sasa na mtoto ananiuliza, mama sasa wewe umekuja na nani hapa? Namwambia nimekuja na Yesu tu, niko na Yesu tu. Hasa ananiona kama nimechanganyikiwa, nasema kwa sababu ya maumivu. Nasema hapana, kwa sababu ya nini? Ni Yesu tu mimi niko nayo hapa. Basi ikawa nateseka hivyo na maumivu hivyo, nakasema Yesu, sina chochote, sina gloves, sina beseni, sina nini, nimetoka nilivyo kama nilivyo. Sina chochote. Mama mmoja akanisikiza, amefariki sasa, anaitwa Jenny. Amesimama pale, akakuja akaniita, akaniambia njoo. Shida ni nini? Mimi nikamuelezea. Nikamuelezea sina chochote, sina nini. Mimi niko na Yesu tu peke yake. Sina kitu yoyote. Yule mama akanionea huruma. Akaniambia ngoja nikae na mtoto. Mimi nifanye nini? Niende nikakununulie hizi vitu. Kweli anaenda kanunulia vitu, akanunulia kila kitu. Aliponinunulia kila kitu akaniletea pale hospitali. Lakini sasa wale madaktari wakawa sasa wananilalisha hivi kwa tumbo, wananipima na futi. Wananipima tumbo na futi, wanashangaa tumbo hivi vipi? Wanaambia mama, watoto wako wote tumbo kama hivi? Hapana. Wanaitanda kunipima tumbo kwa futi. Mtoto njia imefunguka lakini mtoto hatoki. Wakasema sasa mama, hapa tunakupeleka Sokoine nanio Mandewa. Mandewa ni hospitali ambayo marehemu Magufuli alikuwa ameijenga. Ilikuwa mpya na wiki mbili tu ilikuwa mpya imefunguliwa. Saa 4 usiku napelekwa na ambulance. Wiwi mtoto ule na ule mama daktari pale paka ambulance. Kufika kule wale nao wanaanza tena kunipima mimi na tepemesha, kuangalia tumbo. Kuangalia tumbo wananipima na tepemesha tumbo kubwa. Uko na nani? Niko peke yangu, naambia tu mimi jina yangu nikusema tu mimi niko na Yesu tu, sina mtu yoyote. Niko na Yesu tu, mimi sina mtu mwingine. Basi baada ya hapo nikaambiwa sasa, wewe mama akaniambia anaenda na mtoto wangu, anaenda na mtoto. Mimi nikabaki wapi? Hospitali. Nikaambiwa sasa napelekwa theater kwa operation. Wakati nimeingizwa kwa theater kwa operation, nikaambiwa nani ana sign, nikamwambia mimi nitasaini mwenyewe, nikasaini mwenyewe, nikapelekwa kwa theater. Wakati nimepelekwa theater kwa operation, wale wa madaktari walikuwa pale, mimi nikawaambia naomba mnipatie dakika 5 niombe kwanza kabla mjanidunga ile sindano. Labda naweza kufa, labda mtu akidungwa sindano asirudi tena. Nikaanza kuomba Mungu, nikamwambia Mungu nisamee dhambi ambayo nimefanya nayokumbuka na sio kumbuka. Mungu nilinde na haya. Basi wale madaktari wakasema tunakuomba, tunaomba dakika 5 tunakupa ruhusa. Sasa wakati naendelea kuomba, Yesu akakuja tena pale kwa theater. Pa! Alipokuja kwa theater umeme wote ukazima. Mashine yote zikazima. Sasa wale madaktari wakarudi nyuma. Wakaanza kuogopa sasa. Nikaomba, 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 wananiuliza kwa mbali, umemaliza? Yesu akaniambia waambie nimemaliza. Walipokuja akaniambia mama mchawi vipi? Mbona mashine zetu zinazima? Nikamwambia sijataja jina ya mchawi, nimetaja jina ya Mungu. Hapo sasa wakanidunga ile sindano ya kufa ganzi ya operation, kufa mwili nzima. Waliponidunga ile sindano, cha ajabu Yesu yuko hapa juu, hajaenda bado, yuko huku juu. Mwili wangu ulikuwa pale, lakini nafsi yangu mimi ikawa na yeye huku juu. Nikiangalia mimi huku chini naangalia nini? Ninajiangalia vile nafanywa operation. Nafsi yangu iko na Yesu kule juu. Ninachungulia vile nafanywa operation. Namwambia Mungu, Kumbe hivi ndio watu wanafanyiwa operation. Yaani kumbe najiangalia. Nafsi iko kule juu najiangalia vile nafanyiwa na operation. Kumbe pale mtoto alikuwa pale, sasa mzunguko wa mtoto huku yote kuna manyoka, kuna manyoka, kuna manyama nyama, kuna vitu ambavyo nimetupiwa sasa, ambayo ndio hizo vitu ambavyo nimetupiwa. Basi Yesu akaniambia, unaona hizo vitu vyote viko pale. Hizo vitu nimefanyiwa na ukekwe mapepo za majini na hazo ambazo nimetumbua ili tumbo inakuwa kubwa vile. Lakini sasa nitahakikisha kwamba bado wewe utapona, utazaa vizuri na bado utaendelea kunitumikia. Hujamaliza kazi yangu, kwa hivyo hautakufa. Basi walipomaliza operation kila kitu, nikatolewa operation, wakati wamaliza kunishona nafsi yangu ikarudishwa pale ndani kwa mwili. Wakanichukua wakanipeleka sasa pale ambayo wamama wapo, ambao wamefanyia operation wenzangu. Tuko kama vitanda vitano hivi. Na kila mtu akona msimamizi wake ambaye anamsaidia pale. Mimi sikuwa na mtu yoyote. Sasa nimelala karibu asubuhi asubuhi ambayo haijapambazuka bado ile damu yao haijatoka kwa mwili. Nikaanza kutapika manyoka, maini maini, madamu nzito nzito. Sasa huku nikitupa miguu, nikitupa huku miguu nikifanya hivi. Sasa wale ambao walikuwa na watu wao kuwasimamia pale ama wasaidizi wao wakakuja kuniweka mguu straight na mkono straight, wakaona kama mimi roho inanitoka, nife nikiwa straight. Nikafanya kanishika hivyo, ninatapika, ninatoa, ninatoa, wakaanza kuita daktari. Kumbe harakati ya kufanya yale ambayo nilikuwa nanitoka nikazirai ya kwamba daktari ananishika hasikii kama heartbeat inapiga. Wakaona kama mimi nimekufa. Wakalifunika shuka, wakajua mimi nimeshafariki. Wakaenda. Asubuhi ile kufika ambayo dawa imeisha sasa, nikaanza kutoa shuka hivi, watu wale ambao wasimamizi watu wakaanza kunitoroka, wakasema mimi wewe ulikufa. Nikamwambia mimi sijakufa bwana, nipo. Wakaanza kusema sijakufa, wakaanza kuita daktari. Walipoita daktari, daktari kuja kanisa akaniambia sio ulikufa. Sasa wengine walikuwa wanaogopa kuniguza, naanza kuja kwa mbali kufanya hivi ili waweze kuniguza mimi, kama kweli ni mwili wangu au vipi. Basi baada ya hapo, hapa ikawa sasa imechubuka kwa yale nilikuwa natapika zile minyoka na zile maini maini. Zile ikachubua, ikanichubua huku vinonda kwa tumbo. Ikawa sasa kumeza kitu wala kula kitu wala kunywa kitu siwezi. Basi ikawa nateseka hivyo. Baada ya hapo yule mama akaja ambaye alikuwa amechukua mtoto wangu kanae. Akaleta mtoto pale kwanza, akaanza kuniambia, akaniona tu akaniambia asante Yesu. Kumbe yeye alioteshwa ya kwamba mimi nimeshakufa. Akaniambia asante, nimekuona jamani, kwa nimeota kama umekufa. Mpaka nilikuwa najiuliza mtoto nitampeleka wapi? Nitaambiwa nimeiba mtoto wa Kisomali. Nikamwambia hapana, wengi walisema watu hata hapo wanasema nilikuwa nimekufa, lakini mimi sijakufa. Hapo sasa nikana ni mtoto mmoja tu wa gramu wa kike, nimejifunga mtoto wa kike wa gramu 3.5, lakini tumbo ilikuwa sio kikubwa zaidi. Basi yule mama akanitoa hospitali pale akanipeleka kwake. Nikakaa miezi kadhaa pale kupata nguvu kidogo, akanisaidia, nikarudi kwa chumbani kwangu kule. Nikaanza mazingira tena ya kuombaomba, kufanyaje, kufanya kuosha vyombo, hivyo hivyo, nikisaidiwa na watu. Mara nafungiwa nyumba, kuna siku nikafungiwa nyumba nikalala nje na mtoto mdogo kwa sababu sikuwa na uwezo wa kulipa nyumba. Naenda kwa makanisa pale. Sasa hivi naogopa kwenda kila wakati makanisani kwa sababu ya asilia yangu na yale mavazi kwa navaa, watu wanakuwa wanashangaa unaenda kuingia kanisa. Nikaogopa kwa security yangu mimi. Basi mtoto akafika kama mazingira kwa hayo, mtoto akafika kama mwaka mmoja na nusu hivi. Nikaanza kutafuta kazi ya kufundisha shule. Kwa sababu nilikuwa nafundisha, najua Kiingereza, sikuwa najua Kiswahili. Kiswahili nilikuwa najua kidogo kidogo tu. Basi nilikuwa kwa stationery moja, nimezoea vijana moja stationery moja, nikamwambia sisi nitafutie kazi ya walimu, sijasomea walimu, sina cheti cha walimu, lakini naweza kufundisha. Shehe moja akamkuta pale ndani akaniambia, ah, wewe mtoto wa Kiislamu, unakosaje shule, nini unakosaje ajira? Sisi tuko hapo, kwa sababu nilikuwa navaa hijabu na yale mavazi nilikuwa navaa. Na mimi sikutaka kumuelezea, nikamwambia nitafutie. Kweli akanitafutia shule kwa shehe mmoja kule Singida, sitaki kumtaja jina lake. Shule yake kwa Ilongero. Akaniambia kule ni kijijini, utaenda? Nikamwambia mimi popote nitaenda, popote nipate chakula cha mtoto. Hapo sasa wakati ni wakati wa nini, wa corona, ambapo shule zimefungwa. Sasa yule shehe nikamwomba, kwa sababu nilikuwa nimeshafungiwa nyumba, nikamwomba nilipie nyumba hata miezi mitatu minne mpaka shule ifunguliwe. Atanikata kwa mshahara. Alinipatia hela kweli nikailipa, lakini nashukuru kabla hata mwezi mmoja Wakaniambia sasa nyumbani ni wapi, uchukuliwe upelekwe wapi? Kule kijijini. Nikakuja nikamwambia kuna vyombo gani? Nikamwambia sina chochote, mimi ni godoro tu na vyombo vya kupikia. Nikachukuliwa na watoto wangu na godoro paka kijiji cha Ilongero ya Singida, ambayo hapo pia ni ngome ya Kiislamu asilimia 95. Nikaenda kule nikapatiwa chumba, nikatengenezwa kwa nikaomba nikatengenezwa kitanda. Kwa sababu pale ni baridi sana, nikaanza kufundisha ile shule. Na shule ya TCU tulikuwa nakupa hela, mara unapewa 100,000, mara 50,000, mara debe ya mahindi, ilikuwa mazingira mashida bado. Lakini pale sasa lazima uwe unavaa hijabu na ilivyo ndio uweze kufundisha. Na cha ajabu Jumapili hakuna mapumziko. Jumapili ni kama Jumatatu shule. Lazima uende Jumatatu, Jumapili kama Jumapili shule kama Jumatatu. Ya kwamba Jumamosi yao ndio kupumzika, lakini sio Jumapili. Basi ikawa naendelea hivyo. Kuna mama mmoja nikamzoea ambaye anashona cherehani, ni Mkristo pale. Tukutana mpiga piga naye story, kazoea, akawa karibu yangu sana. Siku moja nikawa natoka jioni shuleni pale, nikampitia nikamsalimia pale, tukakaa naye pale. Kwanza kabla nikakaa pale, sikutaka kumuelezea mambo yangu. Siku ya pili nikakuta anatokea kwingine anakuja, nikamwambia Mama Alex umetoka wapi? Akaniambia umetokea wapi? Huku kulikuwa na mkutano wa Injili. Unaona? Kuna mkutano wa Injili ambayo kuna mzungu mmoja sio anakaa Arusha alikuja kuhubiri pale. Sikumbuki jina lake. Nikamwambia nionyeshe basi mchungaji mmoja basi pale nataka kuongea naye. Akaanza kufanya mkono hivi akasema tangu lini Msomali ama Muislamu atafute nini? Atafute mchungaji, mchungaji na nyinyi wapi na wapi? Nikamwambia nataka mimi kumuona, naomba tu nisaidie. Harakati ya mimi tunaongea tuko barabara pale, kuna mchungaji mmoja ametoka kijiji nyingine, lakini amekuja kwa hiyo huduma, hubiri kwa hiyo mkutano. Akaniambia hata huyu ni mchungaji. Kweli akaniitia ule mchungaji. Nikamwambia sina, naomba unipatie nafasi kidogo niongee na mchungaji, kwa sababu nimeogopa kumuelezea, kwa sababu yeye ni mtu amezoea na wale mazingira ya pale, nilikuwa naogopa waambie watu. Nikamwambia ule mchungaji story yangu yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nikamwambia ninaomba mnisaidie kutoka mazingira haya. Korani nimesoma, lakini Biblia nataka kusoma chuo cha Biblia na nipate usaidizi wa watoto wangu wapate kula, na wengine nimewaacha kule wanateseka pia. Basi akaniambia atanikutanisha na askofu mmoja wa FPCT ambaye ameretire sasa hivi, anaitwa William Lazaro, Askofu William Lazaro. Sasa akaniambia kesho unaweza kuja mkutano pale, nikamwambia eh. Sasa nikatoa zile mahijabu, nikachukua mtandio mdogo, nikaenda pale mkutanoni. Kwenda pale mkutanoni nikakaa pembeni kwanza nimtafute. Nilipompata akanichukua ule akanipeleka kwa wale wake wachungaji wamekaa. Nikakalishwa pale. Nikakaa pale kidogo kidogo, akaniitia huyo askofu nikamuelezea. Nilipomuelezea ule askofu akaita ule mzungu, akaita ule wafanyikazi wale mzungu akamuelezea. Ila yule sasa akawa anaweza kunisaidia tu kusoma, lakini zaidi ya hapo hataweza kunisaidia. Akaniambia lakini tutatafuta watu ambayo watakusaidia, ambao wanasaidia watu ambao wametoka kwa dhehebu hii nyingine. Nikamwambia utakuwa umenisaidia mchungaji. Basi tukakaa hapo sasa, akaniambia unaweza kuja kanisani, nikamwambia kule shule tunaenda mpaka Jumapili. Ila Jumatano jioni jioni ile naweza kuja nikipenya penya. Ikawa ile jioni sasa nikaenda kule, sasa siwezi enda na getini, niingie na mafensi kule kwa sababu pale mazingira ya Waislamu sana. Mimi nimevaa ile mavazi yangu. Ikawa naenda kule akanipatia Biblia nyingine kidogo pale, nikawa tunaongea naye pale, akawa sasa kama ndo baba yangu wa kiroho. Baba yangu kunifundisha Biblia kisirisiri. Akakuja akanibatiza yeye mwenyewe. Nilibatizwa saa 3 ya usiku. Ndio nikabatizwa na jina hiyo ya Victoria Yohana. Basi kutoka pale mchungaji akanitafutia watu wa kunisaidia kusomesha. Kuna wamishonari wengine aliwapata ambayo wanafanya mambo ya Muslim evangelism. Hakufikia Waislamu. Akaambia kuna dada mmoja hapa, mama mmoja hapa Msomalia, kuna watoto ameokoka, anaomba msaada ya kusomeshwa chuo cha Biblia. Sasa mara ya kwanza hakuamini Msomalia amekuja, ameokokaje, ameokoka ama alikujaje hivi, ilikuwa ni kwaje? Ikabidi sasa tuongee naye kupitia kwa simu ya mchungaji askofu, nikaelezea kila kitu story yangu. Nakumbuka ilikuwa tarehe 2022, 2020, nafikiri tarehe 17, 18. Alisema anaenda Kigoma. Anaenda Kigoma, lakini Atapitia Singida kuja kulichukua kunileta hapa Dar es Salaam niweze kusoma chuo cha Biblia. Basi kweli tarehe 18 akiwa anapitia pande Tabora kuja huku, ametoka Kigoma, gari kamharibikia kule. Sasa na mchungaji akaniambia hizi vitu ambavyo hii kitanda situuze, nikamwambia hapana, wekeni wapi? Kanisani, itasaidia watu wengine. Na ukumbuke hapo nyuma hata Kenya nilipokuwa pale kwa ule mchungaji mwingine, ile vitu vyangu sikutaka iuzwe, yekae kanisani, itakuja kusaidia watu kama mimi ambao wanatoka mazingira kama hayo, ikawasaidia. Na hapa pia nikasema iwekwe pale pale. Basi tukapeleka kanisani. Sasa pale kanisani Jumapili, sasa ilikuwa Jumapili. Mimi nikaingia na watoto wangu na begi zangu za nguo, kakuja mpaka Singida mjini. Askofu akanifuata nyuma na yeye. Akaniambia mmekunywa chai? Nikamwambia hatujakunywa chai. Akatupeleka hoteli pale tukakunywa chai, chapati, supu kweli. Na wakaongea, akawasiliana na huyo mishonari. Akasema tuende barabara kubwa ya pale Singida, barabara kubwa ya kwenda kama unaenda Dodoma, unakuja Dar es Salaam. Kweli tukachukua bajaji na mzigo wangu tukasimama pale kando. Kweli alikuja akasalimiana na mchungaji, tukaomba pamoja. Mchungaji akanikabidhi nije kusoma huku. Mchungaji akatunulia mchele kilo 10 ya kuanzia maisha na hela kidogo 40,000. Tukaingia kwa ile gari tukaanza safari. Sasa ukae kujua ya kwamba shetani akiona kuna mafanikio yako mbele lazima awe anaweka vikwazo. Mimi wakati nimepanda ile gari tukakuja, tulipofika Dodoma, huyo mishonari akasema ngoja mpate chakula. Tukasimama gari tukapata chakula. Wakati tunaingia gari, gari ikakataa kutembea. Vikwazo zinaanza sasa. Shetani anaanza kupinga sasa. Ili nisiende kwa mimi nisiende kujua Mungu zaidi katika Biblia. Wacha yale nimesikia ama yale Mungu ameniambia, kumjua Mungu kwa undani, kujua Biblia kwa undani. Alikuwa anajua nitajua siri yote. Sasa akasema sasa mama Jibrili, sasa itabidi tufanyaje, mlale hapa kwanza nishughulikie gari. Akatupeleka guest nzuri kweli, tukalala na watoto. Akaenda kuzungukia kutengeneza magari, kabidi asubuhi ndio akuja tuchukue tena, tukaanza safari. Akasema labda mabegi inaweza kuwa ni mzigo, kwa sababu nilikuwa na gari ndogo, labda hii mzigo inaweza kuwa ndo nyingi, ngoja tupunguze zingine wapi kwa mabasi tukutane naye Dar es Salaam. Tukaenda nane nane. Tukapunguza begi zingine kule. Kabla hatujatoka geti, tunatoka geti hivi tena gari kakataa. Unaona majaribu, gari kakataa. Akaita tena fundi. Fundi yenyewe hata sijui anaguza nini. Akakuja, tukakuja akatuguzaguza tena tukaanza safari. Tukafika mahali inaitwa sijui panda mbili, kitu kama hicho, kama sijakosea, panda mbili hivyo. Gari kagoma tena. Tukatafuta mechanic pale, yani cha ajabu hujui wanaguza nini. Ikaanza tena kutembea kufika sasa Gairo. Gairo kuna njia main road katikati na kuna ile anaingia ndani kwa center pale. Tukaingia center ili tupate chakula. Wakatikati ya lami gari likataa kusonga na ikakataa kabisa. Tukashuka, mchungaji yule mshonari akatupeleka hoteli pale, akasema nyinyi chukeni hela mle ulisha watoto. Sasa niko na mtoto wangu yule kike ambaye nimejifungua, ambaye sasa ndo kana miaka anaelekea miaka miwili, ndio miaka miwili hiyo, na mtoto Jibrili yule ambaye nimemrusha kule. Nikaingia pale tukaendelea kula. Sasa yeye akaenda kushughulikia gari, gari ikasemekana mpaka tafuta sijui spare gani. Akatukuja pale hotelini naye akala, akatuambia sasa gari imesemekana mpaka spare. Mimi naenda kulalia Morogoro. Nichukue nini spare kutoka kule, nitakuja kesho. Hapa ndio apeleka guest mlale. Kweli akatupeleka guest tukalala. Asubuhi tukakaa, tukatoka guest, nikapatia, akatukwambia tuachie hali ya hela ya chakula, ya chai. Nikapatia watoto chai pale, nikanunulia mtoto pampers. Nikakuja nikakaa mahali gari lilipopo imeharibikia pale. Tukakaa pale kwa sababu hatujui pa kwenda. Tukakaa pale kitu kama saa 4 nikampigia simu. Ndio akasema niko wapi? Niko hapa Morogoro, nimetafuta spare yote nimekosa. Kwa hivyo narudi tena Gairo, tutaacha gari pale, tutachukua basi tuje naye wapi? Dar es Salaam. Hebu angalie hiyo mtihani ya kutoka Singida siku mbili mpaka Dar es Salaam. Hiyo ni vikwazo vya shetani akitaka kuona wewe unataka kujua Mungu zaidi. Akitaka kuona wewe Mungu anataka kukuinua kukupeleka sehemu nyingine. Akitaka kuona kwamba Mungu amekuandalia, yeye anataka kuharibu. Basi akakuja pale Gairo, akamkabidhi ile gari makanika moja pale. Tukatoa tu begi kidogo tu tukaacha vitu vile. Tukachukua pikipiki mpaka stendi. Tukachukua gari kama saa 12:30 jioni.
Tukachukua gari ya kwenda wapi? Dar es Salaam. Tukapanda gari. Basi. Kwenda basi, tukakuja na basi hivyo hivyo kufika sijui panaitwa Chalinze. Kufika Chalinze, basi ya watu ikakataa kuenda kabisa. Gari kagoma. Sasa sisi tunashangaa watu wanashuka, sisi tuko nyuma. Watu wanashuka nini? Watu wakasema mama tafuteni magari, gari hapa imefanya nini? Imegoma, hii gari haiendi tena. Kumbuka ile gari ambayo tumekuja nayo huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni mishonari. Vile ilikuwa inakataa inagoma goma. Sasa kama ni makanika hii basi naye imefanyika nini tena? Kwamba ni shetani hakuwa anataka mimi nimjue huyu Mungu zaidi. Alikuwa anajua niko na mambo makubwa na nitabadilisha watu wakuje kwa kujua Yesu ni nani. Wakujua Yesu ni Mungu aliye hai. Wakajua ukweli kupitia mimi. Basi ile basi ikakataa, ikabidi tushuke. Saa 3 usiku. Mishonari ameshika mtoto wangu wa kiume na mimi nimebeba yule mtoto mdogo. Basi tukaona tuombe pale kwanza, Mungu akatupatia kibali tupate gari ambayo haitatukomea tena. Tukasimama tukashikana mkono hivi tukaomba. Tukapata gari, tukasimamisha basi nyingine mpaka wapi? Dar es Salaam. Nikalala center ya Kurasini, FPCT Kurasini. Hapo nililolala. Tukalala pale, asubuhi tulipoamka wakaniambia Januari nitaanza nini? Nitaanza chuo cha Biblia. Basi nikaanza pale, mtoto tukampeleka shule, nikatafuta mtu akunishikia ule mtoto mdogo. Wakanipeleka chuo cha Biblia, nimesoma chuo cha Biblia cha EAGT. Nimesoma diploma. Nikaendelea kusoma chuo cha Biblia. Hapo sijajua Biblia kwa undani sana, lakini nikaingia chuo cha Biblia. Lakini cha ajabu, Mungu hawezi kukuacha. Na kwa sababu mimi Mungu, kwa sababu mimi sikujileta, ni yeye alinileta, sikudhani kama ataniacha mikononi, akaniacha. Ikawa nasoma chuo cha Biblia Kiswahili sijui vizuri. Lakini cha ajabu nilikuwa napita mtihani napata 190 na kitu, 80 hivyo hivyo. Na napata A na B. Mpaka watu wachungaji tunasoma nao na mama askofu na mama wachungaji wanashangaa. Lakini nilijua ni Mungu alikuwa ananifundisha, Roho Mtakatifu alikuwa ndani yangu, alikuwa ananifundisha. Nikasoma, nikamaliza diploma. Nilikuwa naendelea, nikapelekwa kanisa FPCT ambayo ilikuwa Kijichi. Hapo ndo nilikuwa naswali, ndo naswali mimi. Nilikuwa naenda kanisani pale na kwenda chuo cha Biblia. Lakini sasa nilikuwa nasumbuliwa na ndoto ya kwamba wale watoto wangu ambao wako kule nimewaacha, watoto wangu wanateseka. Ninaonyesha watoto wangu vile wanateseka. Naonyesha watoto wangu vile wanateseka. Nikaanza kumwambia mishonari, watoto wangu wanateseka, naonyeshwa na Mungu watoto wangu wanateseka. Naomba mnisaidie. Nipate hata nauli nirudi kule nikachukua watoto wangu. Kweli walinichangia na kanisa kanichangia, changia watu kanichangia, changia wakaguzwa. Nikaacha mfanyikazi, nikaacha mtumishi naye wa Mungu wa kanisani, mchungaji akaniangalizia wale watoto wawili. Mimi nikarudi kule Garissa. Lakini hapo sasa nilikuwa nimeshabadilika kivipi? Nilikuwa nimeshanenepa zaidi. Sikuwa mwembamba vile nilikuwa mwembamba. Nilikuwa yani sio rahisi mtu anigundue. Alafu hii miwani sikuwa navaa mwanzo. Mwanzo macho yangu ilikuwa nzima tu. Kuna zile kemikali walikuwa wananimagia kwa macho, kunifanyia hivi ili niwe kipofu. Iliniharibu macho, especially hii macho ya kishoto. Ikawa inaniuma sana. Ndio wakanisaidia nikapelekwa hospitali, nikaambiwa macho yangu moja hii ni mbovu kidogo, mbovu, afadhali hii kidogo. Ndio nilivaa miwani. So nilipoenda kule nimevaa hijabu na nikabu zile, nafikiri mnajua nikabu ile ya macho kabisa. Nikaenda paka kule nikaombewa kanisani, nikapiga magoti kwa madhabahu, niombe safari njema kwenda kurudi kwa sababu jua naenda kwa kifo tena. Sijui kama watanishika ama hawatanishika. Ni kwenda tu kimungu Mungu, lakini najua Mungu alikuwa pamoja na kama amenipitiza yale yote nilikuwa najua hata niache. Nikaenda kule. Nakumbuka ilikuwa 2021 mwezi wa Ramadhani. Nikaenda kule nikatafuta mama mmoja. Kwanza nikatafuta kwa sababu pale pameshabadilika. Kumbe watoto nao wakabadilishwa, mwingine akaingizwa Somalia kule, mwingine huko kwingine. Kabidi nikaanza kwanza kule Somalia ili kutoka kule natoka na huyu. Basi nikamwambia dada, mama mmoja akaniambia unataka watoto wako wanateseka. Watoto wanateseka, yani wanateseka kweli kwa ajili yako. Nikamwambia naomba unisaidie. Ananiambia kwa sababu ni kafiri lakini singekusaidia, lakini nakuonea huruma kwa sababu ya wale watoto. Lakini utanilipa. Nikampa hela ile ambayo nilikuwa nimechangua kidogo nikampa. Sasa akanipeleka kwanza kwa mtoto wangu wa kiume anaitwa Nurdin. Pale alikuwa anakaa kwa shangazi yake. Na hapo nilikuwa nimefunga siku 7 nikiomba Mungu nikutanishe nao kiepesi kirahisi na watu wangu familia wasinione. Na kweli nilikuwa nakutana na familia napishana nao lakini hawakunijua mimi.
Nikaenda pale nikagogo getini, akanipeleka akaniambia geti ndio ile, lakini usiniambie mimi. Sitaki ukishikwa usinitaje. Nikamwambia haya. Nikaenda kule nikagonga getini. Kabla sijagonga nikamwomba Mungu, iwe ni mtoto wangu anafungua. Kweli nilipogonga hivi mtoto wangu wa kiume amefungua. Nikamvuta nje, nikamfungia komeo, nikatoa ile hijabu hivi ili wanione nikabu ile hivi. Sasa hata yeye alikuwa anataka kupiga kelele kumbe wao wameshafanya msiba yangu mimi. Kaburi yangu iko kule. Kaburi kabisa imeandikwa jina Ifra Nuru Arsame. Watoto wanajua nimekufa. Sasa nataka kupiga kelele, anaona mimi ni kama mzimu vile. Nikamshika mdomo nikamwambia hapana, mimi mama nimekuja. Mama umekufa, kaburi iko kule. Nikamwambia sijakufa. Nakuja kuwachukua. Mtoto akaanza kulia kuniambia vile mtoto anateseka. Hako na alama hapa, mtoto hapa amenina kisu na kwa mkono hapa kuna kisu. Alikuwa anapigwa, wanashikwa kichwa hivi, wanaikwa kwa beseni kama asije kupumua, wanasema mtoto kafiri. Nikachukua mtoto wangu, nikamwambia baba tunakimbia. Tunakimbia, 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 tukakimbia, tukakimbia. Hapo tayari nilikuwa nimeshaandaa taksi ya kutoka upande wa Tana River kule ambayo ni ya Mkristo ili anivukishe. Huyo taksi alikuwa amesimama mbali na pale. Alisimama mbali na pale. Nikapeleka huyu mtoto wangu wa kiume. Nikamwambia kaa hapa ndani. Na yeye sasa sikumtaka awe taksi mazingira yale pale. Ili na yeye asije akaletewa shida. Basi akabali kaingiza ile mtoto wangu wa kiume. Nikakuja nikafuata mtoto wangu wa kike sasa mahali alikuwepo. Kuja mahali alikuwepo sasa pale ni Ramadhani, watu wanapika pika, imeshafika ile saa 12. Saa 11, saa 11, saa 10 pale. Nikagonga geti, tayari nimeshajua kuna nyumba pale ndani zinapangishwa. Basi mimi nikafanyaje? Nikaenda pale. Nikaingia, wakanifungulia geti, wanijui mimi nimeshanepa, sauti nikabadilisha, wanijui vizuri nimeshafunga nikabu. Nikamwambia kuna nyumba ya kupangisha hapa, nataka nyumba ya kukodi. Wakaniambia kuna nyumba pale. Lakini cha ajabu Mungu akawafanya wao waambie yule mtoto wangu wa kike, "Wewe Abrili, chukua kifunguo enda mfungulie huyu mama paone." Kweli alienda pale akanifungulia. Kuingia kwa sababu nikaingia naye mimi nikarudisha mlango nikatoa ile nini hivi akaniona. Akataka kupiga kelele nikamshika mdomo. Nikamwambia usipige kelele, nimekuja kuwachukua. Mama umekufa, tumeambiwa umekufa na kaburi kwa mahali fulani. Mimi sijakufa. Mtoto wangu hii jino moja alipigwa na chuma ilikuwa imeshangoka. Saa hii ndo imemea, lakini hata ikamea vibaya, ikamea huko juu. Lakini alikuwa ametolewa. Nikakuta. Akaniambia nimepigwa na chuma. Sasa mtoto alikuwa anateseka, mtoto sio mchafu, sio mchafu, ananiambia vile alikuwa anapigwa, anateseka, anaambia watoto wa kafiri. Wanamwagiwa ndoo ya maji chini, wanaambiwa garagare hivi. Wanamsha saa 6 usiku, watoto wengine wamelala, wao wachote maji mpaka saa 6 usiku. Hapo nikamwambia sasa wakati natoka geti, wewe jifanye unafunga geti nitoke na wewe. Nurdin nimeshamchukua. Basi akarudisha kifunguo, nikamwambia bei, sikuwa na haraka ili wasijue chochote. Bei kiasi gani na mwezi mingapi tukaongea nao, basi nikamwambia narudi. Yule mama akatamka ile binamu yake. Basi funga geti mgeni akitoka. Alipofunga mimi nikawafungia kwa komeo tena kwa juu na yeye, nikatoroka na mtoto. Tukaingia kwa gari tukapita pale mpaka upande wa pili wa nini. Sasa pale kuna bari ya polisi. Mpaka usimame uchekiwe ya kwamba umetoka Somalia, kuna cheti cha kuzaliwa ama nini nani. Sasa watoto sijawabebea, nitapitaje? Nikaambiwa, nikaanza kuomba. Nikaomba, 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 nikaambia Mungu wewe ndio ulinifungulia mlango. Mungu nilipitisha, usikubali nisimamishwe kwa sababu ya watoto. Kweli gari yangu tu, mabasi ilikuwa inasimamisha gari yetu kusimamisha kapita. Nikaenda upande wa pili, nikasimama kule. Wakanishusha yule jamaa pale. Aliponishusha yule jamaa akasema, "Kweli wewe ni Mkristo." Mimi ni Mkristo lakini mimi sio Mkristo kama wewe. Yaani uombe mpaka gari isipokosa kusimamishwa. Ha? Kweli sasa nimeamini mimi ni mlevi kwanza leo hata sinywi pombe. Yule mchungu, yule dereva yule. Kweli hata hakuniitisha hela, akaniambia nimekubeba tu free, hata sitaki hela. Nimeona yale unapitia. Nikasimama pale, nikaongoja gari, nilikuwa nataka gari ya kuja Mombasa iwe rahisi kwangu kuipitia huku, lakini nikakosa, nikaenda mpaka Nairobi. Nilikuwa Nairobi, niko Idi ya sikukuu, niko Nairobi. Nikalala, tukalala pale Nairobi. Watoto nao wamebeba ile nguo yao tu, hana cha kubadilisha. Nikatoka Nairobi, nikakuja Mombasa. Tukalala Mombasa. Hela ikaanza kuniishia sasa.
Nikaanza kupigia wamishonari, wachungaji, watu ambayo Wakristo ambayo tumejua nao wanisaidie kunitumia hela. Kweli wanichangia changia wakanitumia hela tena. Nikakuja nao watoto wangu, nikanunulia nguo ya kubadilisha na viatu. Tukakuja nao tukapitia Tanga. Kabla sijakuja Tanga pale sasa nimeshindwa, hawana kibali yoyote. Mimi niko nayo karatasi yangu. Ikabidi nipitie tu njia nyingine. Nikakuja na watoto paka pale, paka Tanga. Tukachukua Tanga, tukakuja nao paka Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam hiyo ilikuwa ni mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7 nikawapeleka shule, akapelekwa shule pale. Sasa hii kwa saizi niko na watoto wangu wote, wote wanne, nashukuru Mungu. Lakini walipitia mateso kweli ya kutosha. Mpaka hawatamani kurudi pale. Mpaka hawatamani hata ile dini. Mpaka wanasema mama yuko kumbe hiyo dini ni unyama, watoto wenyewe. Na wamesoma Qur'ani, wamesoma Qur'ani sana tu. Sasa nikarudi akapeleka shule. Kwanza kabla shule tukapeleka tuition ili wazoee Kiswahili na vitu vizuri, nini Kiswahili vizuri na masomo ya huku. Nashukuru Mungu. Mtoto wangu wa kwanza alimaliza mwaka jana darasa la kwanza, mtoto wa kike anaitwa Mrili, alipata A.
Darasa la saba.
Alimaliza mwaka jana darasa la 7, alipata A na sasa yuko form 1. Ingawaje form 1 nilipata changamoto ya karo ya shule. Alichelewa kwenda shule hata karibu akose shule. Kabidi watu wakanisaidia saidia watu wakapeleka shule nyingine kule karibu na Kibaha. Na juzi ndo amefunga kwa wiki 2 kwa sababu ya Pasaka. Na juzi ile mtihani ya juzi amefanya, amepata, ni mtu wa kwanza darasani na amepata A Division 1. Mungu hawezi kukuacha. Nikosa moja ya pili atakupa Mungu. Najua hata kama nimepitia mateso labda kupitia watoto wangu, kuna siku watoto wangu Mungu atawapatia kazi, atanisaidia mimi baadaye. Naomba Mungu awaendelee kuwapigania, awaendelee kuwafunza. Roho Mtakatifu aendelee kuwafunza mambo ya shule na mambo pia ya Biblia. Watoto wangu saizi wapo na mimi, mtoto huyo alikuwa form 1, wa pili ndio ako darasa la 7 na yeye wa 4 ambaye Jibrili yule nilimrusha kwa ukuta pale yuko darasa la 4. Huyu mdogo ambaye nilijifungulia Singida yuko wanaita middle class. Anaitwa yuko middle class. Tuko hapa Dar es Salaam. Niseme tu naishi kwa kibali ya Mungu ama naishi kwa fadhila ya Mungu. Kwa sababu mimi sifanyi kazi yoyote. Kazi yangu ni kuhubiri. Kazi yangu ni kuitwa kwa makanisa tofauti tofauti, kwenda kusema neno au shuhuda, kufanya masemina ya kufundisha neno la Mungu au kufundisha watu jinsi ya kufikia Uislamu ama dhehebu nyingine. Kwa sababu mimi nimetoka mazingira nyingine, hiyo nyingine naijua vile ya kuingia pale. Wakristo ndio wananisaidia, watu wananisaidia saidia saa nyingine chakula, mtu akinitupia hii, akinitupia hii, ndio ninaishi maisha hayo ambayo ninaishi, na ndio naishi watoto wangu na masomo pia kwa hiyo njia tu ndio ninaishi. Nilikuwa naishi zamani wakati nimesema kijiji, lakini pale nilikuwa naishi, tulikuwa tunaishi sehemu ya watu wengi, ikakuwa security yangu sio nzuri. Kwa sababu wengine walikuwa wanasema tangu lini Msomalia wewe Mkristo, wewe kafiri umelipwa. Mara natupiwa mabarua, makaratasi kama kuni threaten, yani kuni kwa Kiswahili kwa kama kunidhihaki mimi.
Kudhihaki.
Mara watoto wangu wanaambiwa na watoto wengine ambao ni Waislamu, msicheze na watoto ni makafiri. Sasa watoto wakawa sasa kinyongo, yani kama wanaona kama sasa mateso, bwana tumetoka kule na huku tunateseka. Nikahamia kwingine ambayo naishi peke yangu, lakini bado niko na shida ya changamoto ya kulipalipa karo, kulipalipa kodi. Nalipalipa tu kwa watu kusaidia saidiwa, kwa sababu sasa siwezi kuishi mahali na watu wengi ambayo kwa compound moja, kwa sababu ya mazingira hapo ambayo ninapitia. Napitia mazingira makubwa kweli, na niko na vision yangu ya kwamba siku moja nipate kufungua ministry yangu, kwamba nimeshafungua, sio kufungua, nimeshaandika proposal yangu tayari. Proposal yangu tayari. Nafikiri Mungu pale, Mungu hapo mbele, Mungu atanipa wafadhili, atanipa watu, atajitokeza watu, niwe na ministry yangu. Lakini pia mahitaji mengine pia kama mwanadamu, ya kwamba watoto saa nyingine ukuta hata mavazi, mtoto anavaa nguo imekuwa ndogo, nyingine imepasuka na shona, kwa sababu saa nyingine sina nguo ya hela ya kuwashona, kununulia nguo. Saa nyingine chakula unakuta lazima nipike kidogo kwanza waonje tu ili wasifanyaje, wasiwache wasikose ya jioni.
Mtu anakutumia, natuma, na mtu akinitumia kidogo, hiyo kidogo na bambanya bambanya. Shule pia hivyo hivyo. Sasa kama saa hizi mtoto wangu anatakiwa arudi tarehe 17. Ameniandikia shopping karatasi nzima. Lakini hajui mama hana, lakini si ni mtoto haelewi. Ameniandikia. Mwingine anarudi leo jioni, ambayo anaye naye ameambiwa darasa la 7 wakae bweni kwa sababu mpaka mtihani ya kitaifa. Sina nyumba ambayo inaita kwangu. Hapa ni nyumba ya kwa watu. Lakini ningependa Wakristo walioko ambao wananisikiza, ambao wamesikia ushuhuda wangu tangu mwanzo mpaka saa hizi, kama watakuwa wameguzwa kuweza kunisaidia. Kule nilikotoka siwezi kurudi tena kwa sababu nishahesabiwa kwamba nimeshakufa tayari. Kule siwezi kurudi. Sasa hivi mimi ni hapa Mtanzania. Niko na kitambulisho kabisa, lakini sina makao kamili ya kwamba hapa nasema najua ni kwangu, ama watoto wajue ni kwetu. Hata wakiwa wakubwa wameshapata makazi kule, kwenu ni wapi? Ni mahali fulani, hawana. Ila nashukuru kuna dada mmoja alijitolea kunipa kiwanja mahali. Kiwanja, akajitolea kunipa kiwanja. Akaniambia nimekujitolea kupatia hiyo kiwanja ili upate makao yako. Sasa naomba Wakristo wenzangu ambao wako na uwezo, kama kuna wale ambao wanaweza kujitolea kunijengea nyumba pale, nipate makao yangu, nipaite kwangu, watoto waite kwetu, kwa sababu hatuna pa kwetu tena. Kwetu ni hapa tu. Sina pa kukimbilia, na watoto hawana. Hawana cha mjomba, hawana cha shangazi, hawana cha baba, hawana cha nini. Tuko sisi tumekataliwa na familia tena. Yaani sasa Wakristo ndio familia yangu. Wakristo ndio familia yetu. Wale ambao tunakutana kanisa ndio wanaita mjomba, wanaita shangazi, wanaita nini, na mchungaji waite babu. Ya kwamba hatuna wengine isipokuwa nyinyi Wakristo. Naomba msaada wenu kwa chochote ile mtakuwa mmeguzwa nayo. Na mkitaka kunipata labda kwa huduma, kwa sababu ninahubiri, nafundisha semina, mkitaka mimi mnaweza pitia Promote TV ambayo wananirekodi saa hizi. Mnaweza kuwapigia wao simu, watanitafuta, watawasiliana na mimi, mtapanga jinsi ambayo nitawafikia na nitaweza kufika mahali ambapo unataka labda nije kufanya huduma. Saa zingine naogopa kwenda peke yangu wakati mwingine kwa sababu ya security yangu. Inaweza kuwa ni watu wanasema ni Wakristo wananiita, labda ikawa ni kwingine ananiita. Lakini nimeenda sehemu tofauti tofauti nyingi, lakini wale nimekutana nimeenda nao nashukuru ni watu wema na ni wachungaji wameniita. Ila naomba kutaka kunitafuta pitia Promote TV ambayo wananirekodi saa hizi. Mtawapigia simu watanipata. Kwa usaidizi wowote, kwa ufadhili wowote, kwa huduma, kwa mazungumzo, kwa kufundishana neno la Mungu, yote mtapitia hivi TV. Ni hayo ambayo nilikuwa nayo kuweza kueleza. Nimesema hiyo shuhuda yangu hivi ili kuwaguze watu wengine. Kuna mtu anapitia shida lakini hajapitia kama yangu, lakini anakata tamaa haraka. Anataka kurudi nyuma. Leo nataka nikwambie kwamba usirudi nyuma kwa sababu ya shida ambayo unayopitia. Kumbuka Yesu kwa kitabu ya Yohana alisema tukue na imani. Anajua ya kwamba dunia kuna dhiki na kuna shida, lakini alishinda ulimwengu. Kwa nini? Na sisi tukimwamini huyu Yesu, tukawa na imani, tukawa na yeye ndani yetu sisi, tutashinda alivyoshinda ulimwengu. Kwa hivyo kama unapitia hapa, unapitia yale unapitia, kuwa na Mungu. Amini ya kwamba kuna siku Mungu atakutoa ulikotoa. Kama hujapitia yale ambayo nimepitia mimi na unapitia madogo kuliko mimi, naomba usirudi nyuma. Naomba usikurudishe nyuma. Simama na huyu Mungu wako, kuna siku Mungu atakuona. Hayo ama hiyo ndio ushuhuda wangu, na nitarudia tena kusema naomba msaada kwa Wakristo kusaidia kwa hizo msaada ambayo nimeomba kupitia Promote TV. Watanifikia niliko, wanajua mimi niliko. Nitafunga kwa maombi, tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu, nimekuja mbele zako tena Jehova.
Kuanzia tumeanza hii shuhuda, nimeanza kusoma ama kuwaelekeza au kuwafundisha au kuambia wasikize. Umenipatia moyo, umenipatia nguvu, sijakosea popote. Umenielekeza moja kwa moja, sijasahau hata moja. Roho Mtakatifu amenielekeza, ninashukuru kwa hilo. Umetupa pumzi mpaka wakati tulipoanza mpaka hapa. Najua kuna watu walifika watamani hata saa moja wafike, hawajafika, lakini bado umetupa tukafika, kwa tupa bonus ya kufika, na najua tutaendelea kufika. Mungu asante, umetufanya tufike huu mwaka 2023, umetupa bonus ya maisha ili tuendelee kujirekebisha, tukaendelea kukuomba, tukaendelea kukujua, tuache madhambi, tukuje kwako. Yaani umetupa nafasi ya kuja kujirekebisha ili tuwe miongoni mwa wale ambao wanaingia ufalme wa mbinguni. Na nashukuru Promote TV kwa kunifuata walikotoka mbali Mwanza mpaka hapa nilipo mimi. Mungu akawabariki sana. Mungu awabariki Promote TV. Mungu akawapatie fadhili sana. Ukawapatie nguvu, ukawapatie maisha marefu waweze kufikia watu kama sisi. Jehova, ninasema asante kwa yale yote ambayo amenifanyia maishani mwangu. Kwa yale changamoto nimepitia yote, najua ni ulikuwepo, si hakuwepo. Lakini ulinipitiza ama nilipita kwa wewe niweze kusimama mimi. Siwezi kulalamika hata kwa siku moja. Nilijua ni kwa sababu ya mimi kusimama. Na ninaomba na ninajua wale ambao watapitia, watasikia hii ushuhuda wangu, wanayopitia watasimama na wao watajua hujawawacha mbali, unawatengeneza kusimama baadaye. Mungu kawapatia nguvu. Mungu kakumbuka watoto yatima. Mungu kakumbuke masikini. Mungu akakumbuka walio wagonjwa hospitalini, wako manyumbani. Jehova wapitia katikati hiyo dawa wanayokunywa. Jehova wakapona, kwa sababu wewe ni yule ambaye uliyeponya ukoma. Wewe ni yule uliyeponya kiwete. Wewe ni yule uliyefufua, najua hawatakufa, watakuwa uzima wa milele. Jehova kawaona walioko kule. Jehova, wale hawajapata chakula, sisi tukipata kidogo wengine wanalala njaa. Jehova kawakumbuka na wao wakapata chochote. Wakapata kula. Jehova, kuna watoto yatima wametupa mahali, kuna watu kwa Mama Center, ninajua wanapitia nini, na mimi nilipitia yale yatima walipitia. Jehova, ukawakumbuke Yesu, ukawakumbuke Jehova. Wewe ndio Mungu kimbilie letu, hatuna Mungu mwingine isipokuwa wewe Jehova. Hatuna wa kukimbilia, hatuna wa kukimbilia wa kusema tusaidie. Wanadamu watakusaidia kwa siku mbili, lakini najua wewe Mungu uliye hai hautaniwacha milele. Hukuniwacha tangu nitoka kule mpaka ni Somalia. Nimepitia mitihani ya kifo, mtego wa kifo mara nyingi, lakini uliniokoa. Ndio kwa maana ninasimama. Maana ninasimama kwa uhakika ya kwamba ni wewe ni Mungu uliye hai, ya kwamba nitakutumikia milele. Nitakutumikia na ni nadhiri yangu kati yangu na mimi na wewe. Nitakutumikia milele na nimeahidi sitakuacha. Na wewe najua Mungu hutaniacha hata kama napitia changamoto. Najua utanitolea watu kwa sababu ulisema hata nitakuandalia watu, uliniambia na ulisema pia kwa Biblia utaandalia watu. Naomba Mungu wangu niandalie watu nisianguke. Roho Mtakatifu kwa ndani yangu. Nakapoanguka unishike mikono, napoteleza mimi ni mwanadamu, unielekeze ninakokosea. Lakini najua Mungu hutaniacha. Hutaniacha. Ninaomba Mungu ukaangalia watoto wangu wanakosoma mashuleni kule, wanapitia mashule zingine ambayo unakuta kuna Waislamu wakawa wakisema ni Wakristo na jina ni wa Kiislamu, wanaambwa makafiri. Mungu kawatie watoto wangu moyo, wasikate tamaa kwa yale wanapitia, ukawatie nguvu, ukawatie nguvu na wawe na marafiki wa karibu ambao hawatawaita wao makafiri. Jehova, ninaombea watoto wa shule wote Tanzania nzima. Jehova, ukawaangalie, ukawafundishe. Roho Mtakatifu ingie ndani ukawafundishe watoto. Pepo na mapepo na majini yanayoingia kwa akili za watoto kuwavuruga wasiweze kuelewa shuleni, wasiweze kuelewa walimu wao, wasiweze kutii wazazi wao. Ninasema ushinde kwa jina la Yesu. Nasema ushinde kwa jina la Yesu. Huna nafasi katika akili ya hawa watoto. Ninakiri na ninasema hawa watoto hawatakuwa mkia bali watakuwa kichwa darasani. Hao ni watoto wa Mungu bali sio watoto. Sisi hatuna mahusiano na madhehebu, hatuna mahusiano na mamzimu za mababu na mamzimu za majini. Sisi hatuna mahusiano nao. Mungu alilaani majini na sisi tunalaani majini ya kwamba hatuna mahusiano. Sisi ni watu wa Mungu. Mungu uwapatie wachungaji wote kibali, uwapatie nguvu wanakoenda. Kuna wale wanapitia machangamoto kwenye sehemu ambayo Waislamu wengi wanapitia changamoto kuhubiri Injili. Jehova, asikate tamaa, ukawapatie nguvu, ukawapatie kibali, wakaendelea kuhubiri. Lazima tuendeze Injili. Lazima tuhubiri Injili. Lazima tuhubiri neno. Na mimi Mungu unipatie kibali. Nataka nifike mbali kwa watu ambayo hawajafikiwa na Injili, especially sehemu ambayo nimetoka, especially kwa dini ninayotoka, lazima niwaambie kweli ya kwamba hakuna Mungu mwingine bila kupitia wewe. Hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa wewe Jehova. Wajua ukweli ya kwamba ni wewe, ni wewe Mungu uliye hai. Jehova, ukawaguze na wao wakujua waweze kukujua wewe. Waguze waweze kukukubali. Roho Mtakatifu ingie ndani yao ukawafunze ya kwamba ni Mungu aliye hai tu, hakuna Mungu mwingine. Jehova, na mimi wakati naenda kuhubiri sehemu nyingine Jehova, najua na naenda sehemu za Mtwara na wapi wapi, sehemu za Waislamu. Jehova, naomba Roho Mtakatifu ikaingie ndani yao. Wakati ninanena Jehova, ukawafanye mioyo yao kulainika waweze kunielewa vizuri, kwa sababu ninawapenda. Nilitoka kule lakini najua ninawapenda, ni ndugu zangu na sipendi waangamie motoni. Napenda tuende ufalme wa mbinguni, tukutane mbinguni kweli, tuweze kunyakuliwa na Yesu wakati wa mwisho, tuweze kusherehekea na malaika kule mbinguni. Jehova ukawaguze, Jehova ukawaguze, Jehova ukawaguze, Jehova ukawaguze, uwafunike Jehova na wale wa maadui zote. Mungu wangu, niepushe na maadui, tuepushe na maadui wa Kristo wote, wafunike na damu yako ya thamani, wasionekane na maadui, wasionekane na majini na pepo zinazozunguka kwa manyumba za watu usiku, isiweze kuzunguka, yani hawataona ile nyumba itakuwa imefunikwa na damu, na waseme shinde kwa jina la Yesu. Nimeomba wewe ambaye mgonjwa pale, ambaye unatafuta kazi, usikate tamaa. Kuna siku Mungu atakuona. Kuna siku Mungu atakuona. Usikate tamaa, kuna siku yako. Usiongoje siku ya mwanadamu, bali ngoja siku ya Mungu. Nimeomba haya yote kwa sababu najua Mungu yupo hapa mahala hapa, analisikia, atatimiza, alitimiza akiwa hapa duniani na bado anatimiza akiwa kule mbinguni. Nimeomba katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai, ninasema amen.
Okay.
Shalom.
Amen. Shalom. Channel yako inaitwa?
Channel yangu ya YouTube inaitwa Victoria Msomali. Inaitwa Victoria Msomali, nimefungua karibuni. Nimeweka tu video vidogo vidogo, lakini Mungu atanisaidia kibali, nitaendelea kuweka masomo zangu.